Maafisa wa usalama huko Nyandarua Kaskazini wamesikitikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo na kuku katika eneo hilo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo hilo Nancy Jerobon, visa kadhaa vimeripotiwa huku kondoo kadhaa wakichukuliwa kutoka kwa wezi hao. Akizungumza kwenye mkutano na wakazi eneo la Leshau, maafisa wa polisi wamelalamikia uhasama kutoka kwa wananchi wanapotekeleza kazi zao. Na katika kisa cha hivi punde, vijana waliwavamia polisi waliokuwa wakifanya msako wa pombe haramu na kuharibu gari lao.
Hande mĩrĩo. Onawe ũngĩherwo ũhande mĩrĩo, ũhande kĩ? Kũrĩ andũ maregire kũhanda.
Wacha tukae na amani na tuheshimiane kama binadamu. Ukiniona nione kama ndugu yako, kwa sababu nikiwa hapa mimi bibi yangu hayuko hapa, mama yangu hayuko hapa, wewe ndio mama yangu, wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio kama bibi na kila kitu, si ni ukweli? Na kwa nini unipige? Unaweza piga mtu unapenda?
Unajua kama kuna issues of mistrust kati yenu na kati yetu, awe si watataka advantage? Si watataka advantage? Na nimeona hii kwa mkutano wa mama tuko wengi. Tunasema if you empower a woman, you empower society. So wamama, hao watoto wetu mnataka waharibike? Na tunasema hawa ndio future generation. Kwa nini tusiongeleshe hawa? Hapa kuna pombe mbaya zinatengenezwa, ile inaitwa second generation. Na ndio maana nilikuwa nimetuma officers wakuje wa to eliminate. You are all aware kuna crackdown the whole of central region. Vijana wetu wamekuwa zombies all over huku. Ukienda Mairoinya saa hii, enda hapo Leshau, wamelala kwa barabara. Ni kwa nini? Ile pombe wanakunywa, kuna ile pombe ya heshima. Lakini hapa kuna pombe zinatengenezwa na methanol. Na mnajua ni sumu. Na ndio inaharibu vijana wetu. Na tukikuja kutaka kusaidiana, mnatufukuza.